Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina takatifu la mwana wako Yesu Kristo, tunanyenyekea miguuni pako majira haya, wewe uliye Mungu mkuu. Uinuliwe Bwana, uheshimiwe na ukapewe sifa kwa sababu ya majira haya ambayo Bwana umetufanyia. Hatuwezi Bwana kuchukulia neema hii kwamba ni kawaida, kwa sababu umetupendelea vya ajabu Bwana, kutuajalia kuona siku hii salama. Maisha yetu Bwana umeyaongoza na kuyatawala, na imekupendeza majira haya kuingia chini ya hema hii ili tukapate kukuabudu na zaidi kukuletea wewe shukurani na kukabidhi mioyo yetu kwako. Uhimidiwe, upewe sifa na upewe utukufu, kwa sababu hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Asubuhi hii Baba, tunaomba kupitia kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu tutakase, ili Bwana ibada hii ikapate kibali machoni pako. Sababu ya kukusanyika kwetu hapa Baba ni kukutana na wewe, na mioyo yetu tunaiweka wazi mbele zako ewe Bwana, tukiomba kwa mamlaka yako ukaendelee kututakasa na kutuosha tu wenye dhambi ambao tumetenda kinyume, tumewaza kinyume, na Mfalme tumenena yasiyokupendeza. Hivyo Baba, tunaomba ukatutakase kwa Roho wako Mtakatifu, ili Baba tunapoinua sauti zetu mbele zako tupate kibali machoni pa uso wako. Uzikubali sifa zetu, uzikubali sala na maombi yetu, ukubali shukrani za mioyo yetu, na zaidi ukubali huduma hii Yesu itupasayo. Baba, naomba kwamba ukutane na kila nafsi iliyoko hapa, uwezo wako wa Mungu ukapate kuendelea kudhihirika, makusudi yako yaliyo mema ukayatende. Jehova, majira haya tunaomba kwa mamlaka yako e Bwana, kubali kukamata mateka mfalme wa anga hii, ukaziangusha chini ngome zote ambazo Bwana zinaweza kutatiza ibada hii, na chochote ambacho Bwana kinamulika anga ya kanisa hili Jehova, kwa mamlaka ya jina lako Mungu tunatisha chini kila falme na kila uwezo ambao uko kinyume na huduma yako. Kwa mamlaka yako asubuhi ya leo tunaomba tukakuone Bwana, tunaomba ukutane nasi Jehova. Kamata mateka kila roho ya kutuma na kujituma, na kila ambacho Bwana ni kinyume na kazi yako majira ya asubuhi ya leo kiangushwe chini kwa jina la Yesu. Matamanio yetu ni kwamba Bwana tukakuone, ukutane nasi ewe Baba, maana tumekuja kwa ajili yako. Harakisha aliyoko njiani, kusudia kuwaleta kwa wakati unaokupendeza, ili Bwana jina lako litukuzwe na likapate kuheshimiwa. Tunashuka Baba, endelea kuinuliwa. Tunapungua, wewe ongezeka. Tunanyenyekea Mungu wetu, ili wewe ukapate nafasi yako ndani ya maisha yetu. Hivyo tunakualika katika ibada hii. Roho Mtakatifu, tunatamani sana ushiriki pamoja nasi.
Roho Mtakatifu, tunatamani useme nasi. Roho Mtakatifu ukatuongoze. Roho Mtakatifu ukatafute kile ambacho si cha kwako katikati yetu na ukakitoe. Roho Mtakatifu, tukamatie mateka uwezo wote ambao ni kinyume na huduma hii katika jina la Yesu. Zianguke chini kila milki, zianguke chini kila ngome, zianguke chini kila falme kwa jina la Yesu. Na kuomba Baba yangu ya kwamba utajitukuza katika ibada hii. Kila atakayeingia hapa Baba siku ya leo, utakutana na uhitaji wa moyo wake, utakutana na maisha yake, utakutana na matamanio ya moyo wake, ewe Bwana, maana ni kwa sababu yako tuko hapa kwa ajili yako Roho Mtakatifu. Hivyo enda nasi katika ibada hii. Hatuwezi kuomba inavyotupasa, hatuwezi kutenda huduma hii pasipo wewe. Tunakushirikisha Baba, tunaomba ushiriki Roho pamoja nasi, tunaomba ushiriki huduma hii ya siku ya leo pamoja nasi Bwana, hatimaye tukuone, maana wewe ni Mungu. Enda nasi Roho Mtakatifu, wakasifu jina lako kwenye utakatifu na haki, na utukufu wako uwajaze, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana, tumia kila mmoja kwa makusudi ya jina lako. Kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba, sote tushiriki kusema amen.
Letu la kwanza lapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 24:1 hadi 17. Nitasoma. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1,000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia ya huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma, kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana, masihi wa Bwana neno hili kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye akatoka pangoni akamwita Sauli akisema, bwana wangu mfalme. Na Sauli alipomtazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi ikamsujudia. 9. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama Daudi anataka kukudhuru? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokuita mikononi mwangu pangoni. Na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha nikasema, sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana, tena baba yangu. Tazama, tafadhali tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako. Lakini mkono wangu hautakuwa juu yako, kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu kutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Basi Bwana atuamue, atuhukumu mimi na wewe, akaone akinitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. Ikawa Daudi alipokwisha kumwambia Sauli maneno hayo, Sauli alisema, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu. Naye Sauli akapaza sauti yake akalia. 17 na mwisho akamwambia Daudi, wewe umwenye haki kuliko mimi, maana wewe umenitendea mema, nami nimekutendea mabaya. Hili ndilo neno la Bwana.
Somo letu la pili lapatikana katika waraka kwa Waibrania mlango wa 4 mstari wa 8 hadi 13. Nitasoma. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingaliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hili ndilo neno la Bwana.
Mwenyezi Mungu, mwako mikononi tunajiweka. Maana wewe ukiyamiliki maisha yetu, tuna hakikisho la kuwa salama. Sasa Bwana, twajikabidhi mwako mikononi. Kubali kutakasa ufahamu wetu, kubali kutakasa mioyo yetu, ili neno lako likapate makao na likatimize makusudi ambayo kwalo umelituma. Naomba Bwana, weke kaa la moto katika kinywa changu, niseme ya kutukuza wewe na yenye kuwapa neema wanao hawa. Ulibariki neno lako likatuimarishe na likatupe uzima. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majuma kama mbali na Sunday iliyopita, majuma mawili yaliyopita tulikuwa tukizungumza juu ya utawala wa Roho Mtakatifu na jinsi gani tunaweza kushirikishwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuliona kabisa kwamba palipo na Roho Mtakatifu kuna uhuru, kuna uzima, kuna shirika na kuna mambo mengi ambayo tunayapata Roho wa Mungu akiwa katika maisha yetu. Ni msaidizi mwaminifu, ni msaidizi ambaye hatatuacha, yeye yuko nasi na anaishi ndani yetu. Ni ombi langu kwamba hatutamchukiza huyu Roho, bali tutakuwa na urafiki naye ili makusudi ya Baba kupitia kwake basi yaweze kutimilika. Bwana Yesu asifiwe. Yale yanayotendeka katika anga ya rohoni Mungu ndiye anajua. Lakini mti ukiwa na matunda si ndio unapigwa?
Kwa hivyo usijali hata ukipigwa, ni kwa sababu wewe ni wa thamani na wewe ni kwa sababu kuna kitu umebeba. Asiyebeba chochote hasumbuliwi. Si ni ukweli? Kama ubebi chochote, una kitu umebeba, utasumbuliwa kazi gani? Hakuna haja mtu akusumbue, anakusumbua na nini atapata kwako? Lakini kama umebeba kitu cha maana, ndio watu barabarani kila mahali makelele. Kwa hivyo nafurahi ya kwamba hata hivyo tunahesabiwa kuwa washindi tunapoendelea kukaa katika Kristo Yesu. Leo nataka tuangalie uwezo wa neno la Mungu, ni sehemu ya tatu. Maana kuna wakati ambao tulikuwa tunasema, tulizungumza habari ya uwezo wa neno la Mungu sehemu ya kwanza, tukaangalia sehemu ya pili. Kwa nini tunaangalia uwezo wa neno la Mungu? Nataka nikupe uhakika ya kwamba silaha, dada yangu, mama na ndugu yangu, silaha unayo. Silaha unayo. Sisi wote hapa tuna silaha ya kupiga vita. Najua mara nyingine unachoka, kuchoka ni kawaida, maana wewe hauishi mbinguni, unaishi duniani na una mwili na damu. Mwili wa mwanadamu ukifinywa finywa sana wachoka. Watamani ufikie mahali useme Baba, si unipe kupumzika. Na ukiangalia kitabu tumesomewa cha Waebrania mstari mlango ule wa 3 na wa 4, kuna maneno mwandishi kwa Waebrania anazungumza hapa kwamba anawahimiza watu waingie katika pumziko la Kristo. The emphasis in these two chapters ni watu waingie katika nini? Pumziko. Lakini pumziko hili linakuja na jambo moja, kuamini na kumjua Kristo. Amen. Kuamini na kumjua Kristo, ama kumjua na kumwamini Kristo. Haya mambo ndiyo yangewawezesha watu hawa kufika kwenye pumziko. Najua sisi wote hapa tunataka kupumzika, si ndio? Paulo mtume alisema viumbe vyote vinaugua na vinatarajia kufunuliwa kwake Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Viumbe vyote vinaugua. Hata sisi hapa tunaugua. Namuona ndugu yangu hapa, bila shaka akiufunua moyo utasema funga. Si ni ukweli? Afungue tu kidogo, funga mashaka yako haya, pambana na hali zako. Wafunga. Hapa mioyo ikifunguliwa hapa, kila mmoja ana kamzigo ambako amebeba, kamemkereketa moyo, kamemchosha, anatamani akatue. Na wengine tunafikia mahali tunasema ni lini watakapokufa watu hawa tupumzike, wametutesa kwa muda, watakufa lini watu hawa? Lakini nakuombea wasife, lakini Bwana akutie nguvu, usimame wakauone hata wao wokovu wa Bwana atakao kutendea leo. Wakifa watajuaje kwamba kuna Mungu mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Na hata neno la Mungu linasema kwamba kukawia kwake hivyo Mungu ni kwamba watu hawa waupate wokovu, si ndio? Waupate wokovu. Lakini hata wasipoondoka, Bwana akupe neema usimame, na Bwana akuandalie meza mbele yao, ili wakati unafurahia wema wake Mungu, wao wakauone wema huo na wakasema hakika huyu alikuwa ni mjakazi wa Bwana. Si inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kujiliwa upo, si ndio? Juzi tuliambiwa Yesu yupo. Sisi tuliambiwa hapa na nani? Nilikuwa namsikiza ndugu yangu, nikasikiza hadi ya mara tatu nilikuwa nasikiza Injili. Kumbe ukiketi mahali ukisikia mtu anahubiri unasikia vizuri. Si kama vile unahubiri wewe. Unasikia vizuri. Sasa mimi nilisikiza hiyo clip 3 times. Na kuna mahali hapo alikuwa anasisitiza sana yupo. Na hiyo kitu ilibamba sana, kama vile vijana wanasema ili ni bamba. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Bwana Yesu yupo. Na hata sasa neno la Mungu lipo. Kuna mtu nikaimba neno la Mungu alisema ni nini? Si kuna mtu aliimba kanyimbo kama hako. Neno la Mungu ni nyundo. Unajua naposema ni nyundo, mimi naona ni zaidi ya nyundo. Si ni ukweli? Neno la Mungu si nyundo Bwana, ni zaidi. Kulifanya neno kuwa nyundo ni kulipunguza.
Ya kwamba kazi yake ni kugonga gonga tu, lakini ni zaidi ya nini? La nyundo. Maana la Mungu linaleta uzima, neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu lina makali na linatimiza makusudi. Kwa hiyo leo tunataka tukajifunze kuhusu neno hilo la Mungu ambalo ni silaha kubwa tumeachiwa. Na tukilitumia neno hilo, kuzitumia ahadi za Mungu, kutumia yale maneno ambayo yako katika Biblia, hata katika maombi yetu hii ya siku 7, kufunga na kuomba, you will see change, and I'm assuring you that change is coming on our way because God is there with us. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndiyo ukweli uliofunuliwa. Nataka tuanze kujua hilo. It is the revealed truth. Si Yesu alisema hivyo ya kwamba neno lako ndiyo kweli? Hasa nimewafunza katika, nimewapa hiyo kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ni ufunuo ama ni ukweli uliofunuliwa. Hili neno la Mungu. Na ni muhimu hapa kutambua ya kwamba Biblia si mkusanyiko wa maandishi ya kidini. Tuko pamoja? Biblia si mkusanyiko. It is not a collection of religious writing. Hapana. Biblia si mkusanyiko wa maandiko ya kidini, lakini Biblia ni ufunuo wa Mungu. Amen. Anasema kwamba it is God's recorded self revelation. So unaposoma Biblia unapata vile Mungu anajifunua kwa mwanadamu, anajieleza yeye ni nani kuanzia mwanzo hadi Ufunuo mwisho, unapata vile Mungu anakaa. Ndiposa mimi hapa kila siku, kila Jumapili nawahimiza watu wasome nini? Neno la Mungu. Unapolisoma neno la Mungu unapata kujua vile Mungu anajifunua katika neno lake. Na neno hili, the word of God, katika Agano Jipya nafikiri limetumika takriban mara 39 ama zisizopungua mara 39 katika Agano la Kale, na linaashiria neno lililoandikwa na neno lililotamkwa. Hizi mara 39 inaashiria neno ambalo limeandikwa, the written word and the spoken word. Tunasema rhema word, the spoken word, neno ambalo limetamkwa. So hizo mara 39 zinaashiria mambo haya. Kuna mtu anasema Yesu Kristo, neno ambalo lilifanyika mwili, si kwamba ni upanga tu, lakini yeye ndiye aliyeshikilia pumzi iliyo na nguvu. Yesu Kristo, He's the one holding the sword. Jesus Christ is the one who wields the sword. He's holding the sword, and yeye ndiye ambaye ni upanga mwenyewe. Nataka tuseme hivi, katika Waebrania tumesoma, nataka tujue kwamba the word of God is living. That is point number 1. Ufahamu kuhusu neno la Mungu. Neno lililo hai. Neno la Mungu halijafa. Neno la Mungu si kwamba limekufa, ni neno ambalo li hai. Hata sasa neno hili la Mungu li hai. It is living and it is constantly alive. Why are we saying that the word of God is living? Kwa sababu kila ambalo amelitamka akiliaminisha linatendeka. Na hiyo inamaanisha kwamba neno hili la Mungu li hai. Akisema kwamba nyinyi mmebarikiwa, unabarikiwa Bwana.
Si ndio? Akisema kwamba wewe umepona, umepona, maana neno lake li hai. Akisema kwamba nitakulinda, anakulinda, maana neno lake li hai. Yeye ni Mungu ambaye analitimiza neno. Neno lake liamini, li hai hata sasa na linaleta uhai kwa kila kiumbe kinachoamini. Neno la Mungu li hai jamani. Sijui kama li hai ndani ya moyo wako. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, sije nikafanya nini? Tenda dhambi. Unajua shida ambayo sisi tuko nayo sasa, hatujui neno la Mungu. Ndio maana ukiambiwa unywe mafuta ya upako unakunywa. Ukiambiwa unywe chumvi, chumvi hata yeye mwenyewe ukiweka kwa mboga hiyo chumvi vile imewekwa. Kuna mtu anaenda akapewa maji ya chumvi, yani hata ukiweka hapo ulimi katika katika, lakini hata aliambiwa na nabii afanye nini? Anywe. Na unabwigia tu wewe. Maana nabii amefanya nini? Amesema. Nabii ambaye hata yeye mwenyewe hiyo chumvi hawezi akainywa. Jamani, tungeliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, si tungeweza kumshinda shetani? Tungeweza kukemea uovu, tungeweza kuamrisha mambo yakatendeka. Maana neno la Mungu li hai ndani yetu, linafanya kazi. Linapotoka katika vinywa vyetu, linatoka na pumzi iliyo ya uhai na inatoka na nguvu ya kukamilisha neno. Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana 15 alisema yeye akikaa ndani yetu na maneno yake yakikaa ndani yetu, si ndio? Sasa tutaomba lolote tutakalo na tutatendewa. Sasa imagine unataka utendewe, hakuna neno la Mungu limekaa ndani yako. Is it possible? That is why sometimes we pray amiss. Kuna maombi ambayo hapa tunaomba lakini yanaenda missing, hayafiki mahali kwa sababu tunaomba vibaya, nje ya makusudi na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, moyo wako umejaa neno ama ni maneno? Umejaza nini moyo wako? Moyo wangu umejaa nini? Wakati ule tulisema kwamba mioyo yetu, nafsi zetu zimilikiwe na Roho Mtakatifu, si ndio? Na sasa mioyo yetu ijawe na neno la Mungu, na tukilitamka neno basi linatoka kama pumzi ambayo ina uhai, linatimiza makusudi ya Mungu. Hili neno la Mungu nasema li hai, likitamkwa linatenda. Unajua, when the word of God is in you, unajua hapa kuna process, eh? Me try to look at the process. The first thing is wewe kusoma neno, si ni kweli? Na kinachosoma neno ni akili. So now, lile neno ambalo limewekwa kwa akili linapelekwa katika moyo. Together with the Spirit of God, that word now when it's coming out, it generates power to accomplish the purpose of God. So neno linapoingia kwa akili, linakuwa linatafakariwa, linaingia kwa moyo. Likiwa kwa moyo lina generate nguvu, linakuwa na nguvu ya kukamilisha makusudi ya Mungu. Linapotoka sasa, linastahili kutolewa na uwezo. Kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako na kuliweka neno la Mungu ndani yako. Unapoinua mikono hivyo sema wastahili, hata watu wanaangana kuomba, mbingu inafunguka Bwana, na watu wanaanza kujimimina kwa nini? Kuomba. Just very easy. It is as simple as that. The mathematics is not complex. It is very simple that you be in the Spirit of God and the Word of God dwells richly in you. Now when you raise your voice to pray or to sing, the manifestation of God's Spirit inaonekana sasa. If we are decided to praise Him, we are praising Him in the Spirit and in the truth. And ukweli ni neno la Mungu. So neno linapokaa ndani yetu, hata wewe mchungaji unaposema umebarikiwa, watu wanabarikiwa kweli Bwana. Si ni ukweli? Yes.
Ibada si utaratibu. Ibada ni unyofu wa moyo. Si ni ukweli? Moyo lazima uwe umetengwa na umetayarishwa kuabudu. Moyo uliotengwa na uliotayarishwa kuabudu hata hauhitaji kusukumwa, kwa sababu moyo umetengwa na uko tayari kuabudu. Na huu moyo ambao uko tayari kuabudu ni moyo ambao umejaa neno la Mungu, moyo ambao umejazwa Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu uko ndani ya huyu mtu. Ndicho ambacho kinakufanya wewe kuunganika na nini? Na mbingu. Hatuwezi kumwabudu Mungu katika mwili. That is the point I want to emphasize. Hatuwezi muabudu Mungu katika, He is the Spirit. Mungu ni roho, wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho. Na Mungu ni ukweli, na ukweli wake unapatikana katika nini? Neno lake. Wachungaji ambao hawatajialign vizuri na Mungu, kukiharibika hapa, kanisa wote wamefanya nini? Ndio maana sasa unaanza kukosa mwelekeo. Umesoma kifungu cha neno, unahubiri mambo yako. Na ndio maana sasa injili imeharibika na watu hawahubiri ukweli wa neno la Mungu, wanahubiri ya kwao. Maana yale ya neno la Mungu limewashinda, yameshinda. Unajua, nilisema hutamtumikia Mungu aliye rohoni katika mwili. Si ni ukweli? Maana hili neno la Mungu ni roho. Utayapataje mafunuo ya rohoni wewe kama uko katika mwili? Hata wewe unaelisoma kila siku, utapataje mafunuo ya rohoni kama uko katika mwili? Lazima ukae katika roho, na ndiposa hapa tunahimizana ya kwamba Roho Mtakatifu ni sharti akae katikati yetu. So neno la Mungu li hai, na tena anasema liko active. Hapa ninamaanisha ya kwamba hili neno la Mungu kwa sababu liko active, liko powerful. Sawa? Its activeness is seen in its power. Anasema it is dynamic and full of energy. So hili neno la Mungu lina nguvu na linakamilisha makusudi. Linafanya mambo mwanadamu hawezi akafanya. Neno la Mungu linapogusa mahali kunakuwa na mabadiliko. Unapomwona mtu aliyejawa na neno la Mungu, huyu mtu maisha yake yamebadilika. Lakini ndio pesa unakuta mlokole ana maneno ya kupotoka potoka. Mlokole lakini ana kila kitu. Mlokole ambaye hana heshima, mlokole ambaye ni mlokole wa kuchanganyikiwa, mlokole ambaye hana neno la Mungu ndani yake. Hamjaona hao? Ndio wengi. Mshirika akibwaga neno atamani upaondoke. Mpaka majirani anasema, na huyu naye ameokoka. Maana akilibwaga ni zima. Maneno ambayo huwezi yazungumza mbele ya mkweo, maana ni aibu. Na maneno haya hayatoki kwa mataifa, yanatoka katika vinywa vyetu sisi watu wa Mungu, yanatoka katika vinywa vyetu sisi tunaosema tumeokoka na Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Maneno yaliyopotoka, maneno ambayo yanavunja mioyo ya watu. Unatamani ufunge masikio usiyasikie yanayosemwa. Haya, mpate Jumapili. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Lakini jana hata alikuwa hivi, utanielewa, na mtoa huyu Yesu wangu basi nikutengeneze na jirani yake. Lakini Jumapili anasemaje? Ni wewe, ni wewe Bwana. Tutaishije hivyo walokole? Tutaishije hivyo? Unyenyekevu si utumwa, upole si utumwa, ni karama ya Roho Mtakatifu, si utumwa. Ukitaka mtu Mungu akupandishe mahali pengine, jifunze kuishi na principles za Mungu. Jifunze.
Yesu mwenyewe akasema akikupiga huku mgeuzie kwengine. Wewe uko tayari kutoa mashati, pigana naye, ambaye utanijua. Sikutoa kitutu mimi. You will know me. Bwana Yesu asifiwe. Utaishije? Maneno yenu yawe yamekolea munyu, yenye kuwapa neema wale wanaosikia. Yawe yamekolea, yani maneno yaliyokolea yamejawa na neema. Watu wanatamani uzungumze kila siku wakusikie, maana una maneno ya faraja, una maneno ya kutia moyo, una maneno ya kuinua, una maneno yenye kubariki, maneno yenye kuwapa watu amani na kuwajenga katika imani zao. Tunaona wasikia, una shida, nenda kwa mamake fulani, si atakusaidia. Maana una maneno ya hekima. Kama hujatafutwa angalau siku moja ukaulizwa ushauri, una shida wewe. Unaona Mkristo una shida. Kama hata siku moja hujaulizwa ushauri na mtu na wanakujua kwamba wewe ni Mkristo, una shida, maneno yako yako namna gani mtaani? Yako namna gani? Because the word of God is powerful. Na unalolisema lastahili litoke lenye kufariji mtu, lenye nguvu. Has somebody been referred to you at least in a day? One, hata kama ni siku moja. The word of God is active. The word of God is active. It is dynamic, it is powerful. Hakuna kitu neno la Mungu litagusa ambacho hakitabadilika. This is the point I wanted to emphasize. Unapokaa katika neno, even your life changes. It changes you. Usitarajie mtu mwingine abadilike kama wewe ndugu yangu hujabadilika. Ni wewe ubadilike kwanza, mwingine abadilike. Paulo alisemaje? Nifuateni mimi jinsi ninavyomfuata Kristo. Mbona wamfuate? Yaani watu waige mfano wake, si ndio? Watu waige mwenendo wake. Je, watu wanaweza kutuiga vile tulivyo? Ndiposa Sharimatini akasema usichumbie mke Jumapili wala harusini. Jumapili kanisani si mahali pa kutafuta wachumba. Nilipokuwa nafikiria fikiria, mbona aliyasema hayo? Jumapili kila mmoja ni mlokole, kila mmoja ameokoka. Matangani kila mmoja ana huzuni. Hata ukimwambia tuinue mikono tumwabudu Bwana, watainua tayari, hata walevi wanainua. Yaani kila mmoja yuko tayari kuipokea Injili. Haya, tutoke matangani twende harusini. All girls are beautiful during their wedding, si ni ukweli? Hata wale ambao hawana neema sana, ukiwaona maana wamepakwa pakwa, they are all beautiful. Si kuna kupakwa pakwa mimi ama vipi? Wamejishikashika. Ndio usichumbie mtu Jumapili ama harusini, maana baada ya hapo unaweza ukaanza kujuta, laiti ningalijua nisingeyafanya. Usichumbie mtu Jumapili ama siku ya harusi. Wapendwa, tulivyokuwa kanisani tunaweza ishi hivyo mpaka tufike Jumamosi, turudi hapa tuko vile tulivyo. Aya, wapate wengine hapa kesho wakienda kazini, anajua kabisa skati ni robo mita, lakini anang'ang'ana. Sasa waivuta iende wapi? Na hapo ndo mwisho. Kwani ukivaa vizuri ni mashaka? Si uvae tu vizuri. Na unaweza ona mtu ameolewa kabisa, ni mtu na heshima yake na bwanake nyumbani, lakini anavaa vituko kama shetani. Shetani ana heri. Na huyo ni Mkristo. Wakutana na mchungaji mjini pale Mombasani, ukimwambia Bwana asifiwe, si jambo mchungaji, si jambo. Maana anakataa hata watu wamjue kwamba yeye ni mlokole, hataki kusema amina. Amina namna gani katika hali hii uko uchi mama?
Mwabuduje Mungu katika hali hii? Ha? Unajua tulipokuwa Wajomba, wale Wajomba anasemaje? Kuanzia hapa uchi wa mwanamke ni kuanzia wapi? Kuanzia wapi? Sasa wewe unasema Mungu anaangalia roho. Sawa. Mimi sikupingi na hiyo slogan yako. Lakini sisi tuangalia vyote, roho na mwili. Kilicho rohoni kinaashiriwa nje. Ukiona mtu amevaa vituko vituko, roho yake ina vituko. It transforms so that we be what God intends us to be. The word transforms. Najua chema chajiuza, kibaya chafanyaje? Chajitembeza. Na mimi naamini hakuna mtu anayeweza kuweka dhahabu nje. Si ni kweli? Maana dhahabu ni kitu cha thamani sana. Kile cha thamani hufichwa ili yule mtu anayekitaka akifanyie nini? Akifanyie kazi. Hawe kila mmoja umemshaonyesha. Hallelujah. The word is transformative. Na neno halijaisha nguvu. Natamani kuona watu ambao wamebadilishwa neno la Mungu. Neno la Mungu litubadilishe, mtazamo wetu wa maisha ubadilike, mtazamo wetu wa ibada ibadilike, mtazamo wetu wa kushirikiana na Mungu ubadilike. Tukawe watu ambao tumegeuzwa na neno. Tukitembea tukiteuka hivi, neno la Mungu linatoa nguvu na uwezo kukamilisha makusudi ya Mungu maishani mwetu. Hatutaweza ndugu zangu, hata tufichane hapa. Mimi I don't want kupaka paka mtu siagi, nitakwambia ukweli. Maana nikikupaka siagi hutaokolewa. Si ni ukweli? Nikwambia utabarikiwa hapa na unaishi vibaya, haiwezekani. Lazima tuishi vizuri tubarikiwe. The word of God must change us. Wewe hivi huwezi lishika neno la Mungu wewe?
Nashika.
Ha? Huwezi lishika? Hivi wewe ni mdogo, huwezi shika neno la Mungu ukaliweka moyoni ukalifanyia kazi likabadilisha maisha yako, huwezi?
Naweza.
In the kingdom of God there are no slay queens and slay kings. We are all children of God. We must follow the principles of the kingdom. So tuliamwana hapa Reformed Anglican Church ni kuambiana ukweli. Yeah. Inaweza kuwa chungu, lakini unajua kidonda kupona lazima kisuguliwe kitoke nini? Kitoke damu. Losa hautoke, ukipaka dawa ukifunga, mambo swari. The essential character of the word of God is in its inexhaustible vitality and dynamic efficacy. Neno la Mungu linaonekana likitenda kazi sehemu tatu. Neno la Mungu kama neno linalohusika katika uumbaji, Waebrania 11:3. The word of God is creative. Si ni ukweli? Nataka niwaambie siri. Neno la Mungu likikaa ndani yako linakupatia mambo mapya kila siku. I want to believe vile ulivyomjua Kristo jana ndivyo ulivyomjua leo. Hiyo ni kazi ya nini? Ya neno la Mungu. Kila siku Mungu anakuwa mpya na linabadilisha perspective ya maisha yako, nabadilisha perspective ya huduma na jinsi ambavyo unapaswa kufanya nini? Kuenenda. So the word of God is always creative. Its creative mandate and its creative power is still ongoing hata sasa. Mtazamo wetu. Ndiposa nasema unaweza kuenda mahali na ukanena. That's how powerful the word of God is. You can make things happen. It's a creative power. Number two, the word of God inatusustain, kule kukuweka. Lile neno la uzima tunapolikiri tunasonga, hata kama kuna changamoto kila siku tunajipata tunaendelea na maisha. Si ni ukweli? The word God, neno la Mungu linakusustain. Neno la Mungu litakushikilia. Unajua neno la Mungu ni ahadi ya Mungu. Na Mungu amesema sikuachi wewe.
Mungu anasema nitakuwa na wewe. Mungu anasema nitapigana wanaopigana na wewe, nitakulinda upitapo. Neno la Mungu litakushikilia, halitakufanya ukaanguka. Sioni mtu atakayeaibishwa hapa, kwa sababu tunalo neno ambalo linatuweka. Neno limetuweka. Kuna watu hapa wamewekwa neno la Mungu peke yake. Neno la Mungu likatoka tu, Mungu akawaacha hivi, wanapewa majina mengine, wanaitwa marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho, neno la Mungu linahuisha. It revives the soul. Revives. Neno la Mungu linahuisha. Unapolisoma neno, hata kama moyo uko chini, hata kama moyo uko chini, uko chini sana, unaposoma neno huwa unasikiaje? Kuna kakitu anga kanakuja kwa roho, si ndio? Na unasikia umepata amani, hata kama umekwazwa na mtu, unajisikia kuachilia, unajisikia tu kusamehe, unajiachilia na unamruhusu Mungu afanye nini? Atawale. Neno linahuisha. Tunapolisoma neno tunahuishwa. Kile kinachotaka kufa kinapewa uhai, because the word is life. Amen. So the word of God regenerates our hearts. It regenerates our souls. The word of God is sharper. Sharp. Na inakata. It cuts its way into the innermost recesses of the heart. Unajua, hakuna kitu ambacho kimefichika moyoni. Have you read a verse in the Bible na ukajiona ni wewe? Huh? That is how sharp the word of God is. Inakureflect kabisa, inakuexpose. The word of God exposes our weaknesses. It exposes us and it makes us bare. We are laid bare before the Lord. In short, nataka niseme hivi, kwa sababu ya ukali wake hakuna la siri mioyoni mwetu ambao laweza fanya nini? Fichika. Hakuna siri inaweza fichika. Bwana Yesu asifiwe. Je, tunalikubali neno la Mungu? Lituongoze neno la Mungu, litufanye kuwa watu wazuri. Unakumbuka yule mtu aliyemwambia Yesu, nifanye nini nipate kurithi ufalme? Akaambiwa wasijua amri. Akasema, hayo nayajua, niliyajua hata nikiwa mtoto. Kama vile wengine tunajivunia, nilibatizwa, tena mimi nilibatizwa na Thompson. Ukweli wa mambo, ubatizo hautakuokoa. Kitakachokuokoa ni wewe kumjua Kristo na kukaa katika njia zake. Hicho ndicho kiletacho wokovu. Kwa hivyo kuja kanisani si tiketi ya kwenda mbinguni. Mbinguni tutaingia kwa kuyatenda mema, mbinguni tutaingia kwa kumjua Kristo, mbinguni tutamjua kwa kujitahidi kuyafanya makusudi ya Mungu. Hatutaki watu wabaki jana. Tunataka watu wageuzwe wawe viumbe vipya katika Kristo Yesu. Kitakachokubadilisha sisi ni nini? Neno la Mungu na kutembea katika ushirika wa Roho Mtakatifu. To Mungu awabariki sana, awatende mema, na tumwambie Bwana aendelee kutujaza neno lake likae kwa wingi katika mioyo yetu, tukamfahamu huyu Mungu kupitia kwa neno lake. Neno lake ni uzima wetu. Likubali hili neno, likubali hili neno. Asante Bwana. Miguuni pako tunanyenyekea, mioyo yetu ikijawa na sifa na shukrani, kwa sababu Bwana ya kusema nasi. Neno lako tumejifunza kwamba ni uhai. Neno lako tumejifunza kwamba ni uzima tunapoliamini. Neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo. Neno lako hufanya vitu vikawa mahali haviko. Neno lako Bwana ndilo ambalo linaweza kuchunguza mioyo yetu. Na tuko mbele zako majira haya tukikushukuru na kukuabudu Bwana, kwa sababu ya kusema nasi kupitia kwa uwezo wa neno lako. Naomba kwamba makusudi ya moyo wako kupitia kwetu akapate kutendeka. Neno hili ambalo Bwana umetufunza leo likapate kutimiza makusudi yako, maana neno lako haliwezi kurudia wewe bure, ni sharti litimize makusudi ambayo kwalo umelituma. Hivyo Baba, naomba upate kuhusika katika kutazama mioyo yetu na ukakitoe kabisa kile ambacho hakitokani na wewe, Na kila pando ambalo si lako katika mioyo yetu kapate kulitoa. Tunatamani neno lako Mungu likapate kuleta mageuzi, likatubadilishe tukawe viumbe vyenye kupendeza wewe, watoto wenye kukuheshimu wewe, watu watakaowakilisha ufalme wako wakati unaokupendeza na hata wakati usiokupendeza. Our Christianity should be a lifestyle, oh God, ili Mungu tukayatende makusudi yako kila uchao na mapenzi yako apate kutimizwa. Na bariki wana wako hawa mikononi mwako ewe Bwana, makusudi ya moyo wako yakapate kutendeka. Neno hili likasiangushe ngome, maana lina uwezo hata kuangusha ngome. Neno hili likaharibu kila kazi ya uovu. Neno hili likasambaratishe nguvu zote za shetani. Neno hili likawainue watu watumishi wako hawa kutoka hatua moja ya utukufu hadi hatua nyingine, maana neno lako linaleta mabadiliko. Neno lako litubadilishe, libadilishe mwenendo wetu, badilishe fikra zetu, badilishe jinsi ya kuamini kwetu, utupatie uthabiti katika imani, tukakuamini wewe kama ulivyo Mungu. Utukuzwe na uhimidiwe Bwana. Ubariki watumishi wako kutoka mbinguni, neema yako iwashukie, wapatie kila mmoja wao ewe Bwana kiu na njaa ya kutafuta uso wako, na zaidi sana kiu ya njaa neno lako, ili Bwana mioyo yetu ikajawe na neno lako, ili Bwana tusiweze kutenda dhambi. Natamani kuishi na ushirika pamoja na ushirika nawe. Ushirika wako kawe kudumu katikati yetu. Ushirika wako kawe ni wa milele. Ushirika wako kawe ni wa daima. Ushirika wako ewe Bwana kupitia kwa neno lako ukapate kuendelea kudumu siku zote. Uwe nasi ewe Bwana, maana tunakuhitaji. Tunakupenda Bwana Yesu. Endelea kusema nasi na kutufundisha. Roho Mtakatifu wa Baba, tunatamani ushirika wako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kusadiki.
Amen.
Amen.
Mchungaji ni kakangu kule kwetu Kaloleni.
Praise God. Amen. Praise God. Kwa sasa niko eneo la Kilifi, but I thank God leo nimeweza kufika hapa, niwe pamoja nanyi. Huwa nawafuatilia kwa mitandao, so I'm always blessed and I'm even blessed wakati niko hapa physically. Thank you.
Praise God. Praise God once again. Huu mwezi ulikuwa mzito kwangu, lakini nashukuru Mungu nimeweza kupitia maono, yani amenitendea. Nilikuwa sidhani kama nitafaulu, lakini nashukuru Mungu nimefaulu kenye nilikuwa nataka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi nashukuru Mungu amenilinda, niko mzima na familia yangu. Ile Wednesday ndio tuje hapa, Tuesday nilikuwa nasikia nimebanwa hiko mpaka pale mchungaji akiniombea. Nikawa nasikia vibaya, lakini nikajipa moyo. Nilipofika nyumbani venye mchungaji alitoa sign mtu aombe hizo midnight prayers. Nikabanwa hiyo masaa ya usiku, yani nikawa nashindwa sasa itakuwaje. Nikiangalia saa hivi ni saa 7. Nikasema sijachelewa, nikaamka nikaomba. Nilisikia yani kama moto tu inafagia kwa hiyo kona ikaisha. Tangu hiyo siku saa hii niko mzima, nashukuru Mungu. Kwa hiyo tukiambiwa kitu hapa, we nenda uapply na itakusaidia.